Tulia shoga yangu, kwani wasiwasi wako nini?
Tutaishi nao, wacha tufanyie unyabungu.
Zawadi wameanza kuyaandaa kabla hata shule haijaanza.
Jipya nalo shoga yangu, ndio maana nakwambia karibu ndani.
Naomba Masa na mume wake maisha yao yazidi kuwa magumu bibi.
Mke wangu, unajua mimi nina furaha sana leo.
Furaha nini tena hiyo?
Au 20,000. Lakini cha kushangaza nimeenda kuta shilingi 10,000 haipo.
Mke wangu, unajua mimi nina furaha sana leo.
Furaha nini tena hiyo?
Yaani nina furaha hatari. Unajua sisi watu wa kiume sisi tunapokwenda kazini, alafu kule kazini kukuta mambo mazuri, unajisikia furaha sana yani.
Kweli mume wangu, haya furaha nini?
Yaani rafiki yangu sikufichi. Yaani mabosi unajua wametoka kunikubali sana.
Kweli?
Amenikubali ananielewa sana. Unajua sababu gani? Kwa sababu ya uchapaji wangu wa kazi. Kwa hiyo amenielewa, amenikubali na tayari wameshaniahidi kwamba wanataka kuniongeza mshahara.
Eh?
Nakwambia hiyo.
Kweli mume wangu?
Nafikiri wanataka kuniongeza mshahara kabisa. Kwa hiyo mke wangu wewe kaa tayari tu. Nikiongeza mshahara mimi nikufanyie hivi vitu unavyotaka mwenyewe sasa. Tena kuuliza mwenyewe unataka nini?
Sawa mume wangu. Na tuzidishe ibada na kumwomba Mungu.
Sawa sawa kabisa.
Kweli jambo la kuongeza mshahara ni jambo kubwa sana mume wangu.
Ndio hivyo.
Tuombe Mungu kweli wa mabosi waendelee hivyo hivyo, wa kuongeza huo mshahara na tuweze kufanya maisha yetu mengine. Maana kama unavyojua hapa katikati tulilenda sana kimaisha.
Sawa sawa.
Watuongeze kweli huo mshahara, wa kuongeze mume wangu, na mimi nitazidi kukuombea dua sana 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 sana.
Eti.
Ili tu wakuongeza mshahara, tufanye biashara zetu, tukarabati nyumba yetu vizuri, na sisi kidogo tuonekane watu.
Kabisa. Ubadilike. Wachawi wajitafune meno. Kisasa sasa msikia? Hapa nini kuna sema nataka niende mara moja. Unajua? Najua ni kweli siku yangu ya kupumzika mke wangu, lakini kuna kitu kidogo nakuweka sawa. Kwa nani kwa jioni pale? Mida mida fulani narudi hapo. Sawa.
Umeanza. Ushapata hiyo habari tena ukatafuta na hivyo vimada uvipange vizuri.
Awe. We! Mke wangu una rangi. Mke wangu umenionea. Hapo na nimetoka hapa nikatafuta vibaya kashia hivyo vile gani vya ajabu ajabu. Kwa hiyo niende kwanza.
Kabla hujaondoka na chini kidogo ndio urudi.
Sasa naenda basi mara moja narudi hapo. Sawa?
Haya sawa.
Uwe na furaha. Lakini sasa wewe na siri yako, hiki chenyewe nakijua mwenyewe hiki. Ukitangaza tangaza maana tusikia mtu wewe utulie. Bado.
Haya mume wangu, bye.
Ah, poa.
Haya.
Mimi mwenyewe wazazi wangu pia wanatamani leo kesho tufunge ndoa. Kwa kuhusu hii ndoa, wazazi wangu wana furaha nayo, na hii sio siku ya siku tu mwenyewe utajionea.
Hata mimi pia naomba Mungu usiku na mchana ili ndoto zetu zitimie, maana tupo kwenye mahusiano muda mrefu.
Si unajua mimi ndo mtoto wa pekee kwa wazazi wangu wa kiume. Kwa hiyo baraka zangu zote wanazo wao.
Yaani mimi ndo sikwambii, yaani sijui nisemaje, na wala sijui hiyo siku nitakuwa na furaha ya namna gani, yaani sijui.
Basi poa, no.
Ah, sawa.
Nimekuja bibi zangu, nimekuja mnipe nguvu bibi zangu, kama mlivyoniachia Kazi na mimi nipo bibi yangu, bibi zangu, naomba mnisaidie. Nataka niwe mfalme katika kijiji hiki. Nataka watu wote waniogope. Sitaki mwanamke yote katika kijiji hiki atambe. Mimi zaidi yangu mimi. Nataka nitambe bibi yangu. Nataka jambo langu lisifike siku mbili leo limeshatimia. Naomba bibi zangu, kama mlivyokuwa nyie bibi zangu wafalme katika kijiji hiki, na mimi nataka niwe mfalme katika kijiji hiki. Nataka watu wote waniogope. Nataka vijana wote waniheshimu na waniogope, wakubwa kwa watoto. Naomba bibi zangu mnisaidie kokote mlipo na mnipe nguvu zaidi.
Nadhani mnamfahamu vizuri.
Fahamu?
Basi shoga yangu, bwana yule kaniahidi atanioa. La pili, kaniambia atanifungulia biashara. Sio biashara ya kitoto, sijui kuuza visambusa, biashara kweli kweli. Yaani naomba Mungu alivyoviahidi vyote vitimie. Yaani fanya kama unaniona Masa. Sijui, yani sijui nitatambaje.
Ah, shoga yangu. Hivyo hivyo kama unavyosema wewe. Yaani mume wangu kanishauri sasa hivi na mimi niwe nafanya biashara. Sasa hivi na mimi nifanye biashara hadi tusaidiane. Sasa hivi maisha kusaidiana. Na kama unavyojua katikati changamoto ulizozipitia.
Ndio.
Mume wangu alikuwa kazi hana, maisha hana. Sasa hivi mume wangu sikapata kazi na kaniahidi Mungu kunipa msingi. Tena msingi mkubwa tu.
We.
Na mimi nifanye zangu nini biashara. Na sasa hivi kazini mwezi huu unavyoona wamemuongezea mshahara.
Basi haya shoga yangu, haina shida. Yaani Rahma, naomba hiyo siku ya ndoa yako fanya kama unaniona shoga yangu, ninavyorukaruka hapo uwanjani. Shoga katukatie sare, tatimbulika vipi? Timu ya watu watatu, we bi harusi, mimi na Masa, sio shida zetu. Basi sawa, mimi shoga zangu, ngojeni tu mimi niende, ila na kikubwa naombea dua mfanikiwe.
Amina shoga yetu.
Amina.
Karibu tena.
Haina shida, tutaonana basi, hata msijali.
Haya sawa.
Haya, baadaye.
Haya Nino, Masa bwana, msalimie shemeji.
Haya dada. Mama. Yaani natamani hata iwe kesho.
Bibi, naomba mnisaidie huko mlipo. Sitaki mtu yote aolewe katika kijiji hiki. Bibi, mimi naumia. Sitaki mtu yote muone anaolewa katika kijiji hiki. Na Rahma, sitaki nimuone anaolewa na huyo mchumba wake. Sitaki nione ndoa bibi. Naomba mnisimamie, naomba mnisaidie bibi yangu kokote mlipo. Bibi, nafunga fundo hili. Kama fundo hili litafunguka, basi na Rahma mambo yake yafunguke na waoane na mchumba wake. Na kama fundo hili lifunguki, basi naomba bibi mahusiano yao yeye na mchumba wake yavunjike kabisa, na ndoa hii mimi siitaki bibi, naumia. Sitaki bibi, naomba unisimamie na Masa na mume wake. Naomba maisha yao yawe magumu. Nafunga fundo hili. Naomba Masa yeye na mume wake maisha yao yawe chini, yawe magumu bibi.
Jaribu.
Niambie ndugu yangu.
Unajua mimi maisha yangu siyaelewi kabisa yani. Yaani maisha yangu sasa siyaelewi.
Huelewi kivipi tena?
Napojaribu kupanga mipango yangu yote inaenda ovyo.
Sasa ndugu yangu unasikia? Unakumbuka mara ya mwisho tulivyoenda kupiga ile issue kule? Unakumbuka?
Nakumbuka kabisa.
Basi mimi moja kwa moja nilipopokea ile pesa nikaenda kuiweka chini ya godoro. Sasa leo nikasema kwa kwamba tayari nishaishiwa mahitaji, nikasema ngoja nichukue ile pesa nikafanye mahitaji. Ndugu yangu, bora ingekuwa nimechukua 15,000 au 20,000. Lakini cha kushangaza nimeenda kukuta shilingi 10,000 haipo.
Mambo yanakutokea wewe na mimi ndio hivyo hivyo. Na nakwambiaje? Time time. Pesa hazikai. Umeona? Sio hilo tu. Hata nikilala usiku nakwambia yani mimi nikiamka asubuhi mwili unauma uma, yani mwili unauma kabisa yani. Hiyo umesikia? Kama hawa wachawi si vigagula wanatuchezea, tutaishi nao hivyo hivyo kibishi. Na bila tuingie hivyo hivyo kinyangi ndo. Kitufanyia unyabumbu tunaenda hivyo.
Hamna namna, mimi nakuelewa ndugu yangu. Kwa hiyo kilichobaki tutajua jinsi gani ya kufanya.
Tutajua.
Basi poa, sasa mimi naelekea hivi.
Basi poa, mimi ngoja.
Wewe si bado upo mtaani hapo?
Baby,
Na mpenzi wangu.
mbona lile swala la ndoa ulizungumzii upo kimya?
Ah, mbona ndoa ipo mpenzi wangu? Au unaona tu kuna ukimya hapa kati? Ndoa ipo mwezi ujao mpenzi wangu, usijali. Mambo yote yatakaa sawa. Ukimya huu mimi nimeweka hivi. Kuna watu nahisi wanafuatilia hii ndoa. Ila sitaki wajue, ila nataka niwashangaze na kuoa mpenzi wangu.
Ah, nimeona kimya ndio maana nikaona bora nikuulize.
Ah, hamna usiwaze. Mimi nipo na wewe.
Eti?
And nishalipanga hili jambo. Na sio wewe peke yako. Mpaka wazazi wangu pia wamefurahi.
Sawa.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Leila. Shoga yangu.
Vipi?
Sasa mbona nipita kama unioni?
Nimekuona upo na shemeji pale mmepumzika, niwasumbue vya nini?
Hata kama kaa tuna ugomvi.
Ah, mna shoga yangu, hata usijali. Mbona mimi na yeye tunaonana tu.
Sawa.
Niambie.
Shemeji unanipita hadi mimi?
Ah, mna shemeji yangu, mambo ya kugafrika, hata usijali.
Ah, sawa. Kwema lakini mimi mzima.
Kwema mzima? Basi haya.
Haya, sawa.
Haya, poa.
Poa basi baadaye.
Haya.
Naomba mtwange. Changamka kutwanga. Hey. Wewe changamka kutwanga, changamka kutwanga. Wewe maka changamka kutwanga. Wewe ishoe mume wangu mchana. Unaongea tantala nyingi. Twanga nimekwambia. Na mkitoka hapo kuna kuosha vyombo. Changamkeni twanga. Haraka changamkeni. Yesu ajali kuongea nyie. Yaani mtatwanga na mtalima mashamba yangu yote. Huu ulisi wa bibi yangu kaniachia, siwezi kuuacha. Na nyie mtaendelea kutumikishwa. Yaani nitawatumikisha mpaka mkome. Yaani si hivi tu, kuna kazi nyingi za kufanya. Changamka kutwanga. Angalia kwenye kutwanga. Changamkeni nyinyi. Simameni. Choo nyinyi mchana. Huyu unataka kuolewa. Huyu na mume wangu. Hivi nyinyi mna wewe. Nimesema acha kutwanga. Nisikilizeni mimi. Nyeso ishoa mchana, mume wangu kazi kazi. Kazi iko wapi? Sasa na hapo bado nitazidi kuwaonesha, yani hali yenu itakuwa chini zaidi. Na wewe utoipata ndoa mpaka unakufa. Kama mimi nipo duniani upati ndoa. Na nishakwambia. Na wewe wasi unatamba mchana unaongea, majifanya mashoga. Eti shoga, shoga Leila, mimi nina ushoga na mtu. Nina ushoga na mtu. Chama hiki ukiingia hamna shoga. Yaani wote unaona kama wadudu tu. Muda wote unawakatilia mbali. Nyie vipi nyinyi? Eti ndoa, shoga yangu nakuja kesho na kualika shughuli. Shughuli utaisikia kwa wenzio wanaolewa kijiji kingine, sio kijiji hiki changu mimi. Uolewe wewe mtoto mdogo mno wewe, unishinde mimi. Na wewe mme wako utakuwa na maisha magumu hivyo hivyo, na wewe utalamba ukoko wa meno. Yaani mpaka uachike, nachotaka mpaka uachike. Hapa tunaenda shamba kulima, mnaenda kutumikia kulima. Tu mnaelewa? Mchangamke watoto wa kike, changamkeni.
Mume wangu. Vipi? Mbona umechoka sana na sio kawaida yako?
Wewe acha tu mke wangu. Unajua nahisi kama mipango itakuharibika kazini.
Kivipi tena mume wangu?
So nakumbuka juzi nilikwambia kwamba bosi anataka kuongeza mshahara. Nakumbuka.
Nakumbuka.
Naona mipango kama vile imegairika.
Kwa nini tena?
Na sitaki wajue chochote kinachoendelea. Wabaki tu kuni nataka rahma. Shote.
Okay, kati. Oya kati.
Oya, director amesema kati basi. Mbona ung'ang'ania?
Oya mabonye kati basi. Wewe mtoe bana.
Hey, oya.
Wewe vipi?
Oya, vipi bwana? Director akasema kati bwana, vipi wewe?
Oya kati jamani kati.
Uelewi?
Hii.
Director akasema kati.